Naam, ni Tema Dema au Dr. Maganga, ndugu zangu, katika mwendelezo wa masomo yangu. Leo nimekuja na somo lingine la dawa inaitwa Woman Disease. Hii ni dawa kiboko zaidi hasa kwa kina mama. Ni dawa ya kwenda kutatua magonjwa sugu yaliyoko mwilini kwa wakina mama. Wewe dada, wewe binti, wewe mama, una tatizo la uzazi, una tatizo la uzazi, tatizo la kutokupata mtoto au kushika ujauzito. Lakini pengine ukishika ujauzito mimba zimekuwa za kutoka, zinatoka toka tu bila sababu yoyote ile. Dawa hii ni kiboko. Hata kama ulishikiwa ubaya, ulifanyiwa uchawi, ulifanyiwa mabaya katika tumbo lako ili usiweze kutunza mtoto au ukishika mimba ziwe zinatoka, dawa hii itakwenda kukusaidia kwa 100% kwa sababu dawa hii imetengenezwa na kuchanganywa katika mchanganyiko mzuri kabisa wenye viwango vya kustahili kabisa. Ni dawa ambayo itakwenda kukusaidia wewe mama ili kuweza kurudisha heshima ya mji wako, heshima ya ndoa yako. Umekaa kwenye mahusiano kwa muda mrefu pasipo kupata mtoto. Suluhisho la wewe kuweza kudumu kwenye ndoa yako, kwenye mahusiano yako ni hii dawa inaitwa Woman Disease. Kokote kule uliko, uko nchi za nje, uko mikoani, unahitaji kuipata dawa hii. Ni simple sana au ni rahisi sana kuweza kukufikia kokote kule ulipo. Lakini unasumbuliwa kukosa kupata hedhi iliyo bora au iliyo salama. Hedhi zako zimekuwa za kuharibika haribika, mambo hayakai vizuri. Basi hii ni dawa ambayo itakwenda kukusaidia. Ni dawa nzuri ambayo inatibu maradhi ya wanawake wote wenye shida la uzazi. Unahitaji kupata mtoto na umehangaika kwa muda mrefu katika ndoa yako bila mafanikio, dawa hii itakwenda kukusaidia. Ndugu zangu, mbali ya dawa hii tuna dawa aina mbalimbali. Tuna dawa za limbwata, lakini dawa za kumshika mwanaume au mwanamke, lakini dawa za kumrudisha mtu kwenye mapenzi, lakini tunatoa pete za bahati, pete za mvuto, lakini pia kusafisha nyota, kuondoa nuksi na mikosi, dawa za vidonda vya tumbo, dawa za nguvu za kiume kwa watoto wa kiume, lakini dawa za biashara zinapatikana. Unahitaji kuoa au kuolewa, kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu utakwenda.